Naapa kwa zama ama time. Al-asr inaweza kuwa ile time ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani khairul quruni qarni, hiyo karne ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ambayo ilikuwa bora kabisa. Ama inaweza kuwa pia ile time ya asr, wakati al-asr, ama salat al-asr wakati yake. Wal asr, na hapa na asr ama zama. Innal insana lafi khusr, kwa ukweli binadamu yuko kwenye hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao waliamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakachukua iman, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mazuri, watawasau, na kawasiana, bilhaq, haki ndio wamewasiana, watawasau bisabr, na pia wakawasiana subra ala taa wa anil maasi, wakuwe na patience na subra ya kufanya ibada na wakuwe na subra ya kutofanya maasi. Masahaba ridwanullahi alaihim wakikutana ile wanawachana, mmoja wao alikuwa anasoma hii, mwingine anasikiliza. Alikuwa anasoma wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, ndio waweze kukumbushana hiyo sura. Ndio Imam Shafi'i alikuwa anasema Allah Subhanahu wa ta'ala kama angeleta hata sura nyingine hii ingetosha. Yani tukishika tu ile imeleta kile kitu pamoja biikhtisari. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad.